Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea mada inayosema mwanaume asiyejua thamani ya kisimi atakavyotombewa mke wake. Mwanaume asiyejua thamani ya kisimi atakavyotombewa mke wake. Well, katika stori ninazozipata kutoka kwa wateja, hii inaongoza. Ni stori ambayo inaonyesha jinsi gani mwanaume ambaye anajiona mjanja kumbe fala, anajiona mbabe kumbe fala, anavyoweza kusababisha mke wake akaanza uchepukaji wenye sura ya kutisha. Sikiliza stori hii. Habari za leo, mchungaji mwema wa ndoa zetu. Ukweli ni kwamba kwa wanawake walioolewa na wanaume walio serious na ndoa zao na wanajua maana ya kuoa, hao ni wachache sana. Niko kwenye ndoa miaka 19, nina umri wa miaka 42. Nimegundua wanaume wengi hawajajua umuhimu wa ndoa zao zaidi ya kuzaa watoto. Nimekuwa muwazi sana kwa mume wangu. Sasa nimeamua kukaa kimya, sioni maana yoyote ya kuongea naye juu ya mahitaji yangu. Hana uchangamfu wowote, hapendi sana tendo la ndoa. Nikimuomba anichezee chuchu au nyeti yangu hapendi, hadi mimi nimlazimishe. Busu kunipa hadi nimbembeleze. Hataki kuchezea kisimi changu, anadai uume wake unatosha kabisa. Naona kabisa haniridhishi. Moyo wangu unatamani sana mahaba, nimevumilia imetosha. Nikapata mchepuko mtamu. Huyo kaka anajua kutomasa mwanamke, ananivua nguo polepole, ananichezea huku akinipa maneno matamu, anachezea kisimi changu kwa dakika zisizopungua 5, ananikumbatia, analialia, anaendelea kunitomasa kwenye nyeti yangu, eti kuna joto tamu na utelezi mzuri. Kwa mara ya kwanza nasifiwa na mwanaume wakati wa tendo la ndoa. Mume wangu hajawahi kunisifia hata kidogo. Kwa kadri huyu kaka wa mchepukoni anavyonitomasa, uchi wangu ndo napanua zaidi miguu kwa raha ili akachezee vizuri eneo hilo. Nimefanya naye mapenzi mara 4, lakini sasa natamani kwamba niwe naye kila siku. Huyu mchepuko ananichatisha muda wote, sentensi tamu tamu, ila mume wangu kuchati anaona kero, anajibu kimkato mkato. Mchepuko ananiambia kei yangu ni tamu sana, anaifurahia na muda wote anataka tucheze tendo la wanandoa. Ananiambia anapenda kisimi changu ni kikubwa, halafu ni kizuri sana, anapenda sana kukichezea chezea. Kweli naona raha sana. Dokta, nimfanyeje huyu mume wangu abadilike? Hii story sio ya kutunga, kama alivyosema ni ya kwanza ya aina yake. Wanaume ambao wanajiona wajanja kumbe ni mafala, hawajui kwamba mwanamke aliye naye katika mwili wake ana maeneo yasiyopungua 17 yenye miisho mingi ya mishipa ya fahamu. Katika maeneo hayo 17 kila moja lina ufundi wake. Sasa naposema kwamba maeneo hayo 17 kila moja lina miisho ya mishipa ya fahamu, wanaita nerve endings. Lakini kisimi kinaongoza kuwa na miisho mingi ya mishipa ya fahamu isiyopungua 8,000. Kama nilivyozungumza kwenye video iliyotangulia, kisimi ndio switch ya kufungulia utamu. Kama vile unavyowasha taa kwa kutumia switch, ukiwasha taa zinawaka, kisimi ndio switch. Sasa mwanamke asipopata mwanaume ambaye anajua jinsi ya kuchezea kisimi kwa mkono wake, kwa ulimi wake, au anapokuwa anamuingilia, kuna mkao maalum unaitwa coital alignment. Yaani kuna mkao maalum ambao kwenye hizo video ambazo nawatumia watu upo, wataalamu wameuthibitisha wengi tu kwamba ni mkao ambao ni rahisi sana kugusa kisimi unapokuwa umo ndani, mwanaume anapokuwa anaingia na kutoa, anaingia na kutoa. Mkao huo wa coital alignment technique unasababisha kisimi kipate msuguano na mwanamke anafika kileleni kwa urahisi, na si ajabu hata akarusha maji. Sasa wanaume wengi hawajui mkao huo. Sasa kutokana na ufala wa wanaume wengi imesababisha wanawake waone kwamba huyu mwanamume hanipendi. Sasa anapojikuta anatongozwa, anakubali, anasema ngoja nikajaribishe na huku nje kukoje.
Sasa huyu mwanamke anasema huyu ni mara yake ya kwanza anatoka nje ya ndoa. Walikutana na huyu mwanaume kwenye gari. Sawa, walikutana na huyu mwanaume kwenye gari, sikwambii ni mkoa gani. Walikutana kwenye gari. Kaka akamuona dada na shape nzuri. Akamwomba namba. Sasa bahati nzuri wako mkoa mmoja. Mwanaume mfanya biashara, mwanamke anafanya kazi serikalini. Sasa mwanaume huwa anasafiri safiri, mchepuko unakula. Sasa huyu mwanaume si atazaa mtoto ambao sio wake. Mtoto atazaliwa na mchepukoni. Sasa mwanaume mjanja anatumia muda mrefu. Huyu dada anasifia, anasema hivi, huyu mwanamume anachezea kisimi changu kwa muda usiopungua dakika 5, kisimi peke yake. Sasa kuna maeneo 17. Akiamua kutumia maeneo 10 katika hayo 17, si saa inaisha. Si saa inaisha. Sasa wewe unafanya mapenzi na mwanamke dakika 10 ni nyingi mno. Umemaliza na kumekucha. Huwezi ukarudia tena mpaka siku 3 zipite. Na huyu mwanamke unamwacha ananyege. Unafikiri aende wapi? Ndio nasema huo ni ufala. Wewe umpi mwanamke hela, hela unazo. Sawa? Unafikiri atashindwa kutafuta sehemu nyingine? Hela unazo. Uume unao, akili unayo, lakini kuitumia huitaki huyu mwanamke. Unafikiria nini? Ndio maana nasema huo ni ufala. Sasa wanaume ambao hamtaki kuandaa wake zenu vizuri kwa muda mrefu ni mafala. Kwa hiyo jiandaeni kutombewa wake zenu. Na imeandikwa kwenye Biblia, soma kitabu cha Yeremia sura ile ya 8. Wanaume mafala, Mungu anasema kwamba nitawapa wake zao wanaume wengine. Angalia kwenye Biblia sura ile ya 8, sikumbuki ni mstari wa ngapi. Lakini kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 8, na uhakika ni sura ya 8. Mungu anasema kwamba nitawapa kutokana na ufala wao, nitawapa wake zao wanaume wengine. Sasa kama Mungu anazungumza kitu kama hicho, usifikirie kwamba ni kitu cha mchezo. Kwa hiyo lazima ujue mikao, maeneo yale 17. Ujue maneno ya kuongea unapokuwa naye. Sio tu unaongea, unafanya mapenzi kimya kimya tu. Usifanye mapenzi, unafanya kimya kimya kama bubu, na wenyewe wanawake hawapendi hiyo. Alafu lazima ujue kwamba wanawake wanatofautiana kwenye nyeti zao. Wanawake ambao kutoka kwenye ile tundu ambalo unaingiza uume mpaka kwenye kisimi, ikizidi sentimita 2.5, huyu mwanamke anapata shida kufika kileleni kama unategemea uume wako peke yake. Atapata shida mpaka ujue mkao huo wa coital alignment technique ndio tuweze kukisugua kile kisimi kiko mbali. Sasa wanawake hao wapo, ndio maana nasema, ndio maana nakwambia hivi, wanawake wanatofautiana. Sasa wao kwa sababu mwanamke fulani alifika kileleni kwa kumuingilia, unafikiri wanawake wote wanafika kileleni kwa kuingiliwa? No. Sasa bahati mbaya ukutana na mwanamke ambaye alijichua. Alikuwa anajichezea mwenyewe kisimi. Rafiki yangu, hicho ni Kijerumani. Ukijui utashindwa. Ukutana na mwanamke ambaye amekeketwa. Sawa, sawa, sawa. Ukutana na mwanamke amekeketwa, hujui jinsi ya kuweza kumsaidia. Nishatembea na wanawake wawili ambao wamekeketwa na wanafika kileleni kama mwingine. Mwingine wa mwisho kutembea naye mwenye aliyekeketwa. Asubuhi baada ya kufanya mapenzi asubuhi, anaambia hivi, dokta, usiku nilipiga kelele. Nilipiga kelele, kama ndio ulipiga kelele. Anashangaa kwa sababu wanaume wengine wameshindwa. Dada mmoja alikuja Masai, alikuwa amekeketwa. Alikuja ofisini kwangu. Akasema, dokta, nimekutana na Marekani mweusi. Watanzania wote wameshindwa kunifikisha kileleni. Binti wa Kimasai. Anasema Watanzania wote wameshindwa kunifikisha kileleni, nimekeketwa. Lakini huyu Marekani mweusi amenifikisha kileleni. Sasa inakuwaje Watanzania wameshindwa? Huyu mwanaume anajua kwamba kisimi ndio, huyu mwanaume Marekani anajua kwamba kisimi ndio ufunguo wa kufikisha mwanamke kileleni. Sasa hizo video zipo, naziuza. Na video zaidi ya 35 kwa wanaume. Wanawake na video 50 kama na 3 hivi kwa wanawake. Sababu wanawake wanaonelewa sana. Kwa hiyo na wanawake na video zaidi ya 50 na wanaume na video 37. Katika hizo ukizijua, kwambia mwanamke lazima aisome namba, ajue kwamba huyu ni mwanaume sawa sawa aliyekamilika. La sivyo unaonekana fala. Kama unaangalia video kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Usibakie fala. Changamka, dunia imebadilika. Bye bye.